Ni shida. Watu kukufa kama umbwa, watu kukufa kama chura. Fili anakufa na wengine tena watatu wanakufa. Mmoja mtoto anabaki na moja kaenda. Jana nasikia ingine tena imeenda. Na ni harakati ile njia. Nini iko level 5? Kuna Illuminati imepandwa huko. Ni uchungu serikali. Mtukumbuke kweli. Mtoto yangu ameenda. Nifanye nini? Nimebaki uchi. Nimebaki bila nguo. Yeye ndio alikuwa nguo yangu nikilia, hata hii simu yeye ndiye alinunua. Nikifaa mzuri ni hao watu yangu. Mama yake ilizaa msichana mmoja tu peke yake. Ilikuwa najua niko na wasichana wawili. Akizaa mtoto yake niko na familia kwa nyumba. Serikali, msikie kilio ya wanyonge. Sisi wanyonge tutaenda wapi? Tukiwa tunauliwa na madaktari na mastudent kwa hospitali. Mwanamke anapelekwa hospitali kuzaa operation, napelekwa kuzaa operation. Tangu zamani operation iko wapi?
Hii hospitali imekuwa crime scene.
Tunangojea mtu akuje na mgeni and then tunakuta mtu baada ya mgeni kukuja tunapata ripoti zingine, tunapata maiti.
Kwa majina naitwa Anton Juma na mimi ndio mwathiriwa wa mgonjwa wangu ambaye anaitwa Phyllis. Ilikuwa Jumatatu tarehe 21 saa 1 jioni. Hiyo siku nimeenda kazi, nilishinda naye mpaka jioni hapa. Majioni hiyo alikuja akasikia alikuwa na bleed kiasi na akaniambia nimpeleke medical. Nikamrush huko hiyo saa 1 hiyo na dakika kama 10 hivi. Kufika huko nikapata kuna laini kiasi, lakini nikamuingiza ndani pale kwa reception. Lakini sasa kufika pale alikuwa bado anazidi kubleed na hakuna ile hatua ilichukuliwa haraka ili kumsaidia. So kwa ile harakati hivi alikuwa bado ana bleed, anazungushwa na hakuna kitu alisaidiwa bado. So mwishowe ndio aliulizwa kama tumefanya scanning, kaambiwa bado. Tena ikabidi nitumwe scanning. Hapo ilikuwa around imefika saa 3 ndo kama dakika 10 hivi. So nikateremka pale scanning nikimkokota mimi mwenyewe. Vile nilifika pale, siku ndio sikupata line, but kubleed bado alikuwa anazidi kubleed. Sasa alifanyiwa scanning kitu saa 3 na dakika 18 hivi. So vile alifanyiwa scanning pale, kumaliza nikarudishwa pale juu Margaret Kenyatta. So kufika pale nilipewa wheelchair nikamsukuma. Fedha vilifika pale kuangalia result, ikapatikana kumbe mtoto tayari alikuwa ameshafariki. Hapo tu tena akarudishwa pale kwa reception tena wakimshughulikia. Hapo ndio nikaambiwa sasa inatakana aende theater. Sasa kufikishwa ile masaa alipelekwa theater ilikuwa around imefika saa 3 na dakika 43. Hiyo masaa ndio alipelekwa theater. So vile nilikuwa hapo nikakaa, baadaye hawa ma security guard wakaniambia masaa imeisha, inabidi urudi ukuje kesho asubuhi. So kitu saa nikatoka saa 5 na kama dakika 10 hivi ndio nilifika hapa. Nikatulia. Kufika saa 11 kuna daktari alinipigia simu saa 11 na 20. Hiyo saa 11 na 20 nikajipanga nikatoka hapa hivi saa 12 ya masaa. Kufika huko hivyo nikapata kumbe mgonjwa alikuwa bado ako theater. Ndio hapo nikaelezewa kuwa vile alienda kufanyiwa operation, vile alitoa mtoto alikuwa ako sawa, na hata around saa 9 saa 10 alikuwa anaongea. Sasa vile alikuwa anaongea hapo alikuwa amerudishwa recovery. Alikuwa amerudishwa recovery room, akakaa hapo hivyo. Baadaye ndio tena wakanielezea ni kama tena alikuwa anaendelea kubleed, ikabidi akarudishwa theater tena. Sasa kufika pale ndio kasemekana kuwa nyumba ya mtoto na mama zilikuwa zimeachana. So ilikuwa inasemekana ilikuwa inatakana ishikane ndio izuie ile bleeding. Sasa hapo hivyo ndio wakamrudisha pale, wakajaribu ile vile wanaweza, sasa ikashindikana. Ndio hapo akaniambia wamemuongezea damu pinti 5. Sasa ile masaa nirudi, wakaniambia niingie pale theater kwenda kumuona, walikuwa wanamuongezea damu pinti ya 6. Wakaniambia sawa, ukimaliza, wakaniambia ngoja hapo nje mpaka ile masaa tutakuita. Sasa ile masaa nilikuwa natarajia niitwe, niliitwa hapo saa 3:30 hivi. Kumbe mgonjwa wangu alikuwa amepelekwa ICU. Sasa sijui alipitishwa njia gani, lakini nikaambiwa ako ICU.
Hiyo saa 3 ilikuwa saa mchana.
Sasa saa 3 ya asubuhi Tuesday, tarehe 22, tarehe 22 Tuesday. So kufika pale, hao madaktari tukasimamishwa hapo nje kama dakika 10 hivi. Ndio baadaye tukaitwa. Nilikuwa na sister yangu na ndugu yangu hapa. Tukaingizwa pale kwa consultation room. Hapo ndio tukakalishwa, tukaelezewa. Wakatuambia wamejaribu jinsi wanaweza, lakini sasa ikashindikana. Hapo ndio wakatuambia mgeni wetu ametuacha.
Pengine unaweza tueleza hali ya mke wako ilikuwa namna gani alipokuwa anatoka hapa nyumbani? Je, ilikuwa imefika wakati wake wa kupata mtoto? Unaweza tujulisha kidogo?
Wakati yake kupata mtoto ilikuwa imefika, ilikuwa imeshafika. So ni kama ile bleeding vile aliona. Sasa kufika pale, najua sasa wako muattend haraka. Unajua mtu akibleed lazima kunakuwa na ile emergency. Lakini sasa ile emergency haikufanyika pale.
Na kukutuma kwa scan pale, uliweza kuhudumiwa hiyo scan pale hospitalini ama ulienda kwa sehemu ingine ya kibinafsi?
Ile pale hospitalini tu pale ndani.
Na walikueleza scan, mbona walihitaji scan ilhali wanaona anahitaji kushughulikiwa?
Hawakunieleza hapo zaidi. Juu walikuwa wamesema, walikuwa wameulizwa vile ameenda scan, vile hakuenda scan inatakikana kwanza afanyiwe. Juu pale alitoka hapa tarehe 17 kuenda huko hivyo around saa 4, na ni kama pale alipata line, sasa hakufanyiwa hiyo scan hiyo siku, ikabidi akarudi. Yeah.
Na amekuwa akienda clinic wapi?
Alikuwa akienda clinic huko.
Wewe kama ambaye umefiwa, je, unahisi namna gani kuhusiana na hospitali?
Kulingana na hospitali wako na ulegevu wa kazi yao, hawatilii maanani kazi yao. Unajua kitu jambo kama hiyo inatakikana watu washughulikie haraka, sio mgonjwa anafika pale anaachiliwa tu. Mgonjwa kama huyu inatakikana akifika pale wanamshughulikia jinsi wanaweza.
Umetueleza pia kwamba ulitoka hospitali jioni, haya kitu saa 5 usiku ukaambiwa uende nyumbani. Je, uliporudi asubuhi hali ilikuwa namna gani? Walikuwa wameshamfanyia hiyo, alikuwa washamalizia theater ama hali ilikuwa namna gani?
Hapo nilimpata kwa theater, alikuwa amerudishwa huko. Lakini hapo sikuzungumza naye, but kulingana na hao waliniambia around saa 9 saa 10 alikuwa ako sawa na alikuwa anaongea. Hata hao ni kama yeye ndiye alimpea namba yangu ingine hapo ndio akanipigia simu. Yeah.
Na ulipofika hospitalini uliweza kumuona pale kwa theater?
Niliulizwa nikaingizwa huko ndani nikaenda nikamwona. Hii around saa 1 kuelekea saa 2 hivi. Yeah.
Hali yake ilikuwa namna gani?
Hali yake alikuwa anapumua, lakini kupumua alikuwa anapumua na ile ya umbali. Yeah.
Na ndio wamtoe pale wampeleke ICU, mliweza kucommunicate?
Vile atolewa pale kupelekwa ICU hatukuweza communicate. Juu aliniambia wakimpeleka ICU nitaitwa. Lakini vile walimpeleka ICU sikuitwa.
Niliitwa tu kama ameshapelekwa. Sasa sijui alipitishwa mlango gani. Yeah. Ombi langu kwa mjumbe Bwana Arama, mimi ni mkazi wa Nakuru West, wodi ya Kaptembwa, eneo ya Posta. Nimeona umesaidia wananchi wetu wa Nakuru West kwa wakati mgumu ambao huwa wanakuwa nao kama huu ambao imenipata. Kama mngeweza kunishika mkono kwa hiyo wakati ambao niko nayo mgumu, ili niweze kupata usaidizi na wajumbe wengine wote na viongozi, ili niweze kumtoa mke wangu katika hospitali, nimteremshe nyumbani Busia County, Teso South.
Halo. Ongoja kwanza, tuko na Citizen eh? Tuko na Citizen kwanza. Wacha tumalize na Citizen. Nitakupigia.
Maliza.
Kwa jina ni Florence Apoma,
Endelea.
nyanya ya marehemu ambao ya mtoto yangu namba 3. Nimekaa na yeye, mimi ndio nimemlea. Harakati baba yake alikufa, mama yake akarudi nyumbani na akaenda, mimi nikachukua huyo mtoto nikamlea hadi akasoma akafika mpaka 8. Harakati mahali hapo hii mtoto amekuwa na afya nzuri, amekuwa mtoto mzuri, amekuwa mtoto ambao ya nguvu, na amekuwa mtoto alikuwa ya msaada kwangu. Nikiomba kitu kama wako hakuna, kaambia kweli nyanya hatuna, hakuna. Na harakati hiyo akiniambia hakuna, mtoto alikaa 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 alirudi akapotea. Kupotea nikashindwa iko wapi, na kumbe ameibiwa. Amekutana na huyu shosho yangu hii. Wamekaa, maisha yao haikukuwa mbaya, maisha yao ilikuwa mzuri, ilikuwa inanifurahisha. Hata alikuwa natarajia mwaka hii nipokee kwangu nyumbani, lakini badala ya kupokea kwangu nyumbani, nimepokea kwa njia tofauti ya uchungu. Kumbuka ilikuwa Jumanne, kwanza Jumamosi, mjukuu yangu akanipigia simu, akaniambia nyanya, mambo? Nikasema poa. Form? Nikasema form ni njaa. Ali nyanya. Na mimi nikakata simu nikamwambia tutaongea usiku. Hiyo ndio kuongea niliongea mjukuu yangu. Ni hiyo ya mwisho mpaka saa hii. Jumamosi hiyo mimi nikaanza kukua na shida fulani, kulala siwezi na sio siumwi na mali. Singizi nilikosa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Jumatatu hiyo kuamkia Jumanne niliamuka, najua niko na makuku, nikaanza nitoe kwanza uchafu, lakini mwili wangu haikukuwa vile. Nina wasiwasi kwa tumbo, nina wasiwasi kama ni mtu nitakuja kusikwa na polisi, kama ni mtu nimefanya makosa mahali. Harakati ile nilijikaza kwa na kadawa kidogo, nikasema wacha niende. Kama yeye alisema tu nyanya, si uende upande mahindi kwa ajili ni umwage dawa. Ilikuwa nika point, nikaenda nikamwagilia dawa. Mama yake akafika, akaniambia, mama, we ni mgonjwa, hata umemaliza dawa juzi, tena unaenda kwa shamba. Kabla mama yake hajakuja, nilipata ripoti kwa huyo. Halo kuka, habari? Niko mzima, lakini Phyllis ana bleed. Ako wapi? Ako hospitali. Ako theater. Nikaambia Mungu, sio musikie. Ile mtoto moja shetani alichukua, sio musikie mtoto apatikane. Kweli niliomba. Hata kama niliomba, kama mtu alikuwa ameenda kitambo, kufichwa ndio alikuwa anafichwa.
Hapo ilikuwa saa 12. Kwenda kuamkia kufanya ile kazi yote kumaliza, kabla sijamaliza mama yake akakuja tukamaliza. Tulipomaliza, kaambia mama yake kuna unga kidogo hapo kanda tupike chapo, sababu sikunywi chai ya maziwa saa hii, sikuli nyama. Nilipatikana na magonjwa ngapi? Malaria, pneumonia, typhoid, brucella. Basi mama akasema shauri yako. Nikaona huyu mtoto huyu naye hajui, na roho yangu inionesi amani kabisa, najikaza tu kisabuni, lakini inionesi amani. Mimi nikakunywa hiyo chapati na vile nilikula, hata ile umbwa mlafi ni nyuma nauma tu mingi mingi. Kama kitu aliambia kula haraka, hakuna kitu kingine utakula kwa sababu uko kutoka kidogo. Nikumaliza tu hivi, hata sijanawa mkono, ninapata simu kwa semeji yake. Halo baba, habari? Nikasema tuko mzima, mwikoaje? Mko wazima? Mnakusafika namna gani? Akafanya kwanza, lakini mama, nyanya, ni bahati mbaya tumepoteza mtoto, amekufa. Ati hata mama yake nilifaa tu hivyo. Mama yake alikuwa pale, ilikuwa uchungu, ni uchungu. Mtoto yangu alikufa, sikumueleza sababu nikieleza kipiga nduru watu watajapa. Nilitoka, sikukuwa na dururu kwa mfuko. Mwenye nililea pamoja naye, nimelea watoto ngapi? Mtoto ya dada yangu alikufa, hata leo ndio nimepata kwa simu, akaniwachia ikuwe hivi. Alafu mtoto ya kijana yangu naye ndio sasa mwenye mimi nilisomeza akamaliza form 4, sasa ni basta akapata graduate, akagraduate. Huyo ndiye alitoa shilingi elfu ngapi? Kaambia nyanya kimbia, kwa sababu ananijua mimi naweza kuanguka, heri nifike nilie roho ifunguke. Hakika nilikuja kijana yangu huyu, ilikuwa tujaongea, ilikuwa tujakutana. Sasa walikuwa wamepanga wakuje wanitembelee. Sasa nimewatembelea kwa mata ambao ya ghafla, ambaye sijui hata kama angegonjeka ilikuwa afadhali. Mtoto ya mtoto yangu alienda hivyo, na ninasema nikiongezea, nimekuwa katika hospitali, nimekuwa katika maternity kwa watu. Mimi nikienda kuangalia hata watoto wengi wamezaa huko. Je, level 4 ya Nakuru, level 5, level 5 ya Nakuru ni picha au ni hospitali? Kwa sababu hospitali ukipeleka mtu kwa hali kama hiyo, mwenye alileta na hata kama ni bwana yake angemuongoja, hangeambiwa rudi nyumbani. Wewe hii mtu iko hali mahututi, atakukwambia ni wapi anauma. Wewe kwa sababu wewe umepewa ujuzi, unataka ufanye bile unajua. Kama ni vieta, wewe ni kukimbilia tu vye. Kuongezea, mtoto ambao mtu mwenye anatoka damu kwa wingi, huyo mtu anaendaga emergency, wajaribu ile naweza kudungiwa dawa hii, ile mlango ya mtoto ipasuke, mtoto ifanye nini? Na hiye mtu amekufia kwa, amefanywa scanning, amekufia kwenye tumbo na wanaenda kufanyia operation. Ni gani? Ni gani hiyo? Mimi nikisema hawa madaktari student wanafunzi ndio wameua mjukuu yangu, na ninalia haki. Serikali akinisikia, hali itendeke, hali ya Fili itendeke, bwana yake apata hali ya bibi yake. Najua sasa sahi boma hii hata nikitoka sina ukoo. Ukoo ingeniwachia mtoto ilikuwa na nguvu. Labda kijana tu akwe na roho ya utu, kwa vile ilikuwa akinisaidianga kutoka huko mbele, atakuja kunitembelea. Na tena kitu nashukuru huyu mtoto kunipigia simu, ingekuwa mwingine angenitorokea, angeniwacha maiti kwa nini? Kwa sababu tujakutana, tujaenda. Naomba Mungu ampe nguvu.
Ni uchungu. Serikali, nalilia serikali yake itendeke. Waangalie na gavana. Mimi naona sisi tuko na gavana Natembeya Trans Nzoia, Kitale. Kitu ikitendeka hata hapa ingekuwa amefika. Natembeya angekuwa iko hapa sasa. Na hii gavana tangu mambo imetendeka haonekani. Ametoka Amerika iko Nairobi, anangoja ni Nairobi na hii ndio akaunti yake. Gavana ndio nataka kunyorosha ile yake. Gavana ndio nataka kujua mali gani mbaya. Gavana ndio najua ma student wanafanya kazi namna gani. Natembeya aliingia referral akatandika madaktari. Akasemekana hatachaguliwa tena. Na kwa sisi wengine nasema kwa jina la Yesu ataenda. Miaka 10 hata akipenda miaka 20. Natembeya atatembea na sisi. Kwa sababu ile upendo ametuonesha Kitale ni kubwa. Ni uchungu serikali. Mtukumbuke kweli. Mtoto yangu ameenda, nifanye nini? Nimebaki uchi. Nimebaki bila nguo. Yeye ndio alikuwa nguo yangu nikilia, hata hii simu yeye ndiye alinunua. Nikifaa mzuri ni hao watachukua yangu. Mama yake ilizaa msichana mmoja tu peke yake. Ilikuwa najua niko na wasichana wawili. Akizaa mtoto yake niko na familia kwa nyumba. Serikali, msikie kilio ya wanyonge. Sisi wanyonge tutaenda wapi tukiwa tunauliwa na madaktari na mastudent kwa hospitali? Mwanamke anapelekwa hospitali kuzaa operation, anapelekwa kuzaa operation. Tangu zamani operation iko wapi? Ni haya tu. Rudia. Kijana iko na uzito. Hatujui atabeba bibi yake kwenda kuzika namna gani. Hatujui atafanyia bibi yake mambo gani. Kijana iko uzito na ni vijana wawili. Baba alikufa. Baba yao alikufa. Na alikuwa anajilea na bibi yake. Hata mimi nimekuja kuona maisha yao kweli alikuwa anaishi maisha mazuri. Hata kama ilifika wakati ya matanga walikuwa anaishi maisha mazuri. Ndio ilifanya hata mtoto yangu alikuwa anapenda bwana yake. Hata kama nini upendo ile umenioneza zaidi na bibi yake amekufa. Na kama bibi yake angekuwako, si upendo sijui ningebebwa, sijui ningeoswa. Kama alikuwa bibi yake ikae. Lakini bibi yake amekufa tangu juzi nimeingia hapa nimeona upendo. Wananipenda. Wangekuwa wengine anasema si mtoto yao amekufa, wanishughulike na mimi. Mtusaidie. Mtusaidie hii msichana kwa hii kijana kwa hii msiba. Kweli kijana mdogo hana mbele na nyuma. Tufanye nini? Naomba serikali mahali iko ukisikia. Na serikali hapa naitwa nani? Susan. Susan mahali iko kama unasikia. Kama unasikia level 5 kuja angalia. Nakwambia mimi kama ni mama yako, hata kama wewe ni mkubwa kwa cheo, lakini mimi ni mama yako. Tumbo ya mama yako ilibeba wewe ndio kama ni yangu nilibeba mama ya Phili. Ni ngumu. Ni shida. Watu kukufa kama umbwa. Watu kukufa kama chura. Phili anakufa na wengine tena watatu wanakufa. Mmoja mtoto anabaki na moja kaenda. Jana nasikia ingine tena imeenda. Na ni harakati ile njia. Nini iko level 5? Kuna Illuminati imepandwa huko. Watu watabaki bila watu.
Kwa majina naitwa Didakus Ochieng, jirani tena rafiki ya waliofiwa. Ujumbe langu linaenda kwa serikali kuu, especially kwa waziri wa afya Bwana Duale. Mr. Duale, Nakuru level 5 upande wa mama kuzalia. Pale kumekuwa mahali tukipeleka wamama hawatoki wakiwa hai. Mr. Duale, tumechoka kupoteza wake wetu na watoto pale. Chini ya wiki moja, ikiwa tunaweza poteza wamama zaidi ya 4, surely Ni hospitali tutaachilia wanawake wetu waende ama tutakataa wazae nyumbani? Gavana wetu Susan Kihika, wewe ulipotaka kujifungua ulienda Amerika. Wewe ni mwanamke kama hawa wanawake wengine. Unaweza furahia ungepoteza mtoto wako na wewe mwenyewe upotee? Waziri wa afya kaunti ya Nakuru, umelala kwa kazi yako. Umelala kwa kazi yako kwa sababu hii kitu inafanyika Nakuru level 5, si ati haujasikia. Umepokea hii habari. Na kwa zaidi yote, ninaomba mtu wowote ambaye anasikia ama anaona hii na ni mtetezi wa haki la kibinadamu, muweze kutukaribia na muweze kutusaidia tuweze kusukuma ndugu yetu apate haki yake, kwa sababu si vyema msikie mtu amekufa na si mmoja, and yet bado shughuli zinaendelea. Ninauliza, Nakuru level 5 ni matrainee ndio wanastahili washughulikie watu? Sina mengi. Hii hospitali imekuwa crime scene na watu wanaumia pale, wengine ni wanyonge, hawawezi wakatoa sauti yao. Serikali kuu weza kuingilia hii mambo. Waziri wa afya Bwana Duale, ulipochaguliwa tulikuwa na imani kwako. Wewe ni mwanaume mwenye nguvu na kila idara wewe unyorosha. Bwana Duale, weza kukuja Nakuru level 5. Tumechoka kupoteza wamama wetu. Tunawapeleka pale washughulikiwe, nao waezi shughulikiwa vikamilifu. Tafadhali, Susan Kihika, our governor, your time is numbered. Na ujue ni hii umekula, hatukurudishi tena, kwa sababu hautusaidii sisi wananchi wa kaunti yako. Wewe umekuwa mtalii, tunataka tukutoe 2020, 2027.
Hiyo pesa yako hata
Pesa yako hatutaki zile unatupiaga watu huku, tutazikula raundi na hatutakuchagua. Wewe ukuwe mtalii na uzidi kuwa mtalii, lakini hatutakubali wananchi kukufa. Na tumesema kuanzia leo, iwapo tutasikia tena kuna mwanamke amekufa pale, tutaandamana Nakuru mzima, tutaende Nakuru level 5, au madaktari wote tutawatoa mbio.
tunakuja maandamano.
Asante.
Kwa majina naitwa Fanisi Atieno. Mimi ni dada yake mwathiriwa Anton, na mwenye amefariki ni shemeji yangu. Na huyo shemeji yangu tangu aanze tujuane na yeye amekuwa mtu mzuri, mtu mwenye ako social. Hata nikiwa na yeye akiwa na shida fulani ananiambia. Sasa hii harakati yenye alikuwa na hii ujauzito alikuwa tu sawa kabisa. Hakuwahi niambia ako na shida fulani mara shida fulani. Alikuwa anasema ako tu vizuri kabisa, na bado alikuwa anaenda kwa mkunga, na mkunga alikuwa anamsaidia kwa kushika tu, kwa kunyorosha tumbo akue mtoto anyoroke kwa tumbo vizuri. Pili, vile bradangu alitupigia simu kweli akatuelezea, akanielezea. By the way nilifika pale hosi saa 1. Nilitamani sana nimuone, lakini manasi walinizuia kabisa. Nikatamani sana nikasema hata mwezi nipe hata dakika 5 hata tu basi hata sekunde hata ama dakika 1 tu nimuone. Wakasema haiwezekani, hautamuona saa hii, mkae hapo nje tutawaita. Na kwa kuwa tu wakali kabisa. Nikasema ni sawa, acha tufuate masharti. By the way, hii kifo ya huyu msichana by the way imeniuma sana. Imeniuma sana kulingana na uregefu wa madaktari. Daktari wamesahau kazi yao kabisa. Kabisa, sijui ni kwa sababu ya uchumi, wanaona pesa yenye wanapewa ni pesa kidogo, wanaenda kutafuta ingine nje kwa ma private. Sisi tumeshindwa kabisa. Hiyo siku watu wengi walifariki.
Mara Wairimu, hiyo the same same hiyo story bado. Msichana wake, mtoto wake alipona, yeye ndio yeye akafariki. Na watu wengi, kuna mwingine bado rafiki yangu. Hiyo yeye pia alikuwa anaenda kujifungua. Akajifungua kweli, lakini hiyo vile alifanyiwa operation, bado hao matrainee hawajui kufanyia mtu operation. Na hii kweli, na hii ni maisha ya mwanadamu. Daktari mkubwa mwenye amesomea udaktari ndiye anafaa afanyie mwanadamu operation. Si ati kwamba mtu trainee akuje afanyie mwanadamu operation na ajui kutengeneza hii nyumba ya mtoto inafaa ikuwe wapi. Nilikuwa na rafiki yangu by the way, ameumia sana na bado mpaka sahi ako Kenyatta kwa sababu ya uregevu ya madaktari, wamesahau kazi yao, wanaachia matrainee na matrainee hawajui. Kitu kibaya kama hiyo ikitendeka, by the way ni mzuri kujifunza kwa sababu pia wanatafuta kwani kuelimika. Lakini si daktari akuwe karibu amfunze hivi na hivi, ikikuwa sawa, ikikuwa wrong inafaa ufanye hivi. Si ati wameachia tu neno wanaenda wakiendanga. Hiyo si jambo mzuri kabisa. Watu sahi, madaktari sahi, kwani maisha sahi ya watu si maana. Si maana kwa wengine kabisa. Watu wameregea kazi yao kabisa, madaktari wameregea kazi yao kabisa. Yenye naweza sema ingine tena, hiyo naye mtanisamea hata nikiongea. Gavana wa Nakuru amesahau kabisa kazi yake. Hii maneno ingekuwa gavana ndiye anafaa afuatilie kwa hospitali ya private. Hiyo ndio kazi yake, ajue
Private government.
government inafaa afuatilie kazi yake. Hivi na hivi, hospitali atembee kila wiki aone hospitali ya government inaenda aje. Madawa ukienda Medi, madawa hakuna Medi, kila kitu ni kununua Medi. Sasa tunashindwa kweli, tunaelekea wapi maisha yenye inakuja baadaye? Tunaelekea wapi? Hakuna madawa hosi, hakuna usaidizi yenye inasaidia hosi, na gavana wetu wako. Gavana wetu anafanya kazi gani kwa hii kaunti? Hiyo tu ndio mimi naweza sema. Mimi nataka tu haki itendeke na kitu kama hiyo isiwahi jirudia tena. Madaktari wajue kazi yao, waache kwani wasiwachie manasi kazi, ni manasi peke yao, matrainee peke yao, hata kama wako by the way wanajikuza kwa kielimu vile hao ndio madaktari wa kesho. Lakini madaktari wakuwe hapo waone something wrong, penye inaenda wrong baadaye. Wasiache tu hao ndio wanafanya kila kitu. Mimi nataka tu haki itendeke kwa shemeji yangu kabisa, na hiyo kitu isiwahi fanyika tena.
Naitwa Kelvin Macharia, mkaaji wa hapa, rafiki ya mwathirika wa karibu sana. Kwanza ningependa kusema tunahuzunika sana kama wakaaji wa hapa Kaptembwa, haswa kuhusiana na hili jambo ambayo imetokea pale Level 5 Hospital Nakuru, kwa sababu ni kitu unaweza shindwa sana kuelewa. How comes mtu umeshinda na yeye the whole day, ifike jioni ameanza kubleed kiasi, mtu ametoka hapa akiwa mzima anatembea mwenyewe amejivisha nguo, mfike pale hospitali alafu ukute laziness ya na utepetevu ya madaktari inafanya mtu ana lose maisha simple hivyo, na umetoka home, tunangojea mtu akuje na mgeni and then tunakuta mtu baada ya mgeni kukuja tunapata ripoti zingine, tunapata maiti. Nadhani kitu ya kwanza kuna utepetevu pale hospitali, madaktari wafanye kazi yao, wale ma students pale level 5 imekuwa ni kama ni laboratory ya wale wanafunzi kwenda kujifunzia. Manze tuaje kujifunza na watu ambao wako hai. Hii ni uchungu sana. Mtu ameng'ang'ana. Hii ni second time ambapo huyu jamaa amepoteza. First time huyu mwanamke ameishi kwenda pale kama clinic yake ilikuwa pale. Nadhani kama kuna makosa kwa tumbo ya huyu msichana ingejulikania pale wakati alikuwa anaenda clinic. Lakini hizo siku zote hajaambiwa kumekuwa na shida ya mtoto. All of a sudden anaenda pale ati ana bleed. Alafu mnamwambia ati apelekwe scanning, mtoto amekufa. After hapo Baba mwanaume wa huyu msichana hajaona bibi yake, hamumpatii nafasi ya kuwa na bibi yake. Mshampeleka theater, after hapo mnampigia simu watu mnamwambia wewe enda nyumbani tutakuita. How? So kumaanisha kuna vile pale hospitali madaktari hawayuko, madaktari sahii wanaenda kazi zao, wako kwa makliniki zao. Pale ni mainterim ndo wako.
Madawa anapeleka huko.
Haiwezekani. Sasa itabidi sasa sisi wayang tutakuwa tunafanya nini? Mabibi zetu wakipata mimba tutafanya nini? Tutapeleka kwa mkunga, kwa wakunga wa huku chini. Haiwezi. Nchi yetu itaendelea aje? So itabidi sasa sisi tutakosa kuzaa. Kitu ya kwanza mimi kenye ningeomba, Susan ameshindwa na management ya hospitali. Ni jukumu lake kuangalia ile hospitali inafanya kazi, wananchi wangu wanahudumiwa. Hizi ni kura zake zinapotea. Yeye wakati anapata mimba anataka ile care mzuri. Kwani sisi ni nini? Sisi ni maumbo tukienda pale, na ile hali ni pesa yetu ndio inatupeleka pale. Yeye ametoka ameenda Dubai, ameenda kupata mtoto Dubai, Amerika. Hiyo haiwezekani. Kumaanisha hapa Nakuru, madaktari wenye wako hawatoshi, na ndio maana ametoka hapa ameenda hadi Amerika. Susan, kama hujui kazi yako tafadhali wacha kutulia wa mama. Katika wiki moja pale pale tu tuna over 6 bodies. Bibi na mtoto, bibi na mtoto. Hao huyu mama hata kama alikuwa na complication kwa tumbo ambapo ni mtoto wake, hatukuwa tuna expect basi mama apotee. Hao basi mama alikuja anapotea, mumemweka kwa drip ya damu, bwana yake hamjamwambia. Tafadhali tungeomba Susan Kihika, ni wakati wako ujitokeze, urekebishe kenye inafanyika hapo na level 5, kwa sababu it's high time ile hospitali heri ifungwe basi, tukae tukijua hatuna hospitali yenye inaweza tusaidia hapa Nakuru. Margaret Kenyatta ilikuwa ina function vizuri sana wakati wa Lee, hata wakati wa Kinuthia Mbugua. Kwani wakati wako ndio imekuja imekuwa aje? Hizi kesi zinakuwa mingi kila time hospitali, kila time hospitali. Susan manze, style up bana. Si kazi yako tu ni kutembea tu hapa ukituonyesha venye wewe ni tourist. Manze, style up. Kama kazi imekushinda ondokea, si lazima ukae hapo. Sasa tunataka haki kwa huyu msichana. Tafadhali, tafadhali Susan. Na haswa minister wako wa county. Tunaomba hata MCA manze, nyinyi mko hapo mnaona kenye inafanyika. Hata nyinyi wacheni kukaa pale kwa county peke yake bila kushughulikia vitu kama hizi. Huyu minister sasa hafai kuwa kazi. Hafai kuwa kazi hata kidogo, hajielewi. Tafadhali tunaomba serikali iweze kusaidia huyu na iwe ya mwisho kuwa pale level 5 tunapoteza mama na mtoto. Kila wakati mtu anapoenda kupata mtoto anapotea. Hiyo sidhani kama inakubalika. Na hiyo Susan, nadhani ni high time hata wewe tunaanza kuona hii kukuwa tourist, sasa utakuwa mkimbiaji. Baada ya kuwa tourist itabidi ukuwe mkimbiaji. Juu ni kama kazi imekushinda. Sawa.
Asante. Kwa majina naitwa Concepta Naliaka. Mi ndio mama ya mwenda zake na mama mkwe ya mwathiriwa. Okay. Mimi nina swali kwa madaktari wa nini? Wa Nakuru Medical. Kwanza kabisa mtu akikuwa amekuja hospitali yenu kama ako hali mahututi, mnampelekanga wapi? Mnamtuma pale inaitwaje? Theater au mnamtuma wapi? Si imagine si unapeleka kwa emergency. Na hapa hivi kuna utofauti kwa kusaa. Kuna mwenye anatangulia maji na kuna mwenye anatabika na kuna mwenye anaenda kwa damu. Sasa wakati huo ilikuwa inatakana ashughulikie huyu msichana, ndio wakati walipotesha na ndio mtoto pia akakufa kwa tumbo. Na mimi nauliza haki yake itabebwa aje au serikali itasikia aje juu ya haya maneno? Kama daktari anaweza kuwa mbali, nasikia ati na matraini, mtoto anaweza pigia babake chai kwa moto akakunywa.
Na we bibi yako. Nauliza madaktari wa Nakuru, mtoto anaweza pigia babake chai na we bibi yuko kwa nyumba? Hiyo ni kama watoto wanafanya kazi huko hivyo ya kuua watu wengine. Na haki ya huyu kijana ifuatiliwe. Ni kwa sababu anaumia, hata akisimama hivi anaumia, hata akikaa hivi anaumia, ifuatiliwe. Inawezaje kutoa mmoja wako? Mimi nilikuwa nimefurahi niko na watoto wawili sasa. Venye wangepata huyo mmoja ningekuwa sasa najifunia niko na watatu. Ndio wao wametoweka. Na nyinyi sasa madaktari wa Nakuru, mtuambie ukweli. Na sujati governor wa Nakuru pia angefanyia hivyo huko Amerika, angefurahi. Arudi bila watoto au arudi marehemu Kenya. Haki ya huyu msichana ifuatiliwe na bwana yake. Ni haya tu. Kwanza kabisa mimi mwenyewe namkumbuka kama nimepotesha kitu kubwa katika nyumba yangu, kwa sababu alikuwa mwana wa pekee. Ndio, alisaliwa na baba na mama. Baada ya miaka 7 babake akaaga. Nikabaki peke yangu nikimlea. Nyanya yake huyu ndiye amemlea. Amekuwa tu mzuri wa afya, hajakuwa akisumbua katika afya sijui nini, amekuwa tu mchangamfu. Na tena amekuwa muasi. Ukimkosa atakwambia, na akiumwa mahali atasema sijaona ubaya yote kwake. Hata nyanya yake anaweza kuwaelezea kama alikuwa ameona ubaya yote kwake. Na hatungemfuata kama angekuwa hivyo. Haki kwa msichana wangu itendeke. Isiachiliwe hivyo, ni kwa sababu ikiwachiliwa hivyo serikali italala katika kazi na madaktari pia watazidi kulala, wataendelea kufungua hospitali zao zikifanya kazi na hospitali ya serikali imekaa tu hivyo. Mnaona tu mjengo. Na kama sio hivyo wafunge Nakuru au waendelee na private. Wasiweke tu kuua watu, wakae huko wakipokea nini madamu za watu. Wafunge. Tujue tu kabisa hakuna hospitali Nakuru inaitwa government hospital, iko tu private. Ili serikali ya juu pia ijue hivyo, kuliko kutudanganya tu. Na nilipoenda kuona msichana wangu kweli ukweli, niliona ni hospitali kubwa, kumbe ni picha. Ni picha tu ya hospitali. Na gavana amelala, amesembea katika kazi. Sijui anaongoza nini, ataongoza maiti ile inakufa katika hospitali. Wataamka kesho kumpigia kura. Ingawaje mimi si wa kaunti hii. Ni haya tu.